Dada Heppines, karibu sana.
Mi kwa jina naitwa Heppines Patrick. Nimetoka mkoa wa Mara.
Natokea Mara. Aha.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafutiwa kazi Wadada Center.
Okay. Okay. Aha. Wewe unaonekana una experience ya maisha. Experience, uzoefu, una watoto, una mume, una familia.
Nina watoto wawili.
Aha.
Nilikuwa naishi na bwana tuseme. Alikuwa hajanioa ila alinitolea mahari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya muda tukaachana.
Mm.
Maana nimekaa naye sana miaka 6.
Aha. Na mmezaa watoto wawili.
Tumezaa watoto wawili.
Mm. Unasema alikuwa hajanioa, lakini alinitolea mahari. Hata kama amekuwa amekuoa, nataka nipanue wigo. Maana sio kwamba mwanaume ambaye labda hajakuoa ila umezaa naye ndio huyu rahisi unaweza tu kuachana naye. Hapana, mwanaume yoyote ambaye hana mwelekeo kwenye maisha yako, ukiangalia, ukijitathmini kwamba unarudi nyuma badala ya kwenda mbele, mnagombana zaidi kuliko kuelewana na hakuna mpango wowote, yani uone kabisa anafanya jitihada za kuhakikisha anaisimamisha familia yake, anasimama kwenye nafasi yake kama mwanaume anayejielewa, kama baba, kama kiongozi wa familia, unaachana naye, si umenielewa?
Ndio.
Nimeongeza hapo kwa sababu najua wanaosikiliza wanawezekana wako kwenye hizo ndoa ambazo unasema ulikuwa hauko kwenye ndoa. Kukaa kwenye ndoa haimaanishi chochote. Kama mwanaume hajasimama kwenye nafasi yake, hiyo ndoa haina maana yoyote, kwa sababu mwanaume ambaye anajielewa, kwanza ana hofu ya Mungu, anamjua Mungu, anamtanguliza Mungu, amesimama yeye kama kiongozi wa familia na kuhakikisha kwamba yeye kama baba familia yake haiumbi, kwa sababu yeye ndio msingi wa familia. Ndio maana aliumbwa kwanza. Tunapojenga nyumba hatuanzi na mabati, tunaanza na nini? Msingi. Msingi ni mwanaume ambaye Mungu alimuumba kwanza. Kwa hiyo msingi usipokuwa imara, nyumba itasimama?
Haiwezi kusimama.
Haiwezi kusimama. Kwa hiyo wanawake wengi wanajikuta wanang'ang'ana na hizo ndoa, kumbe msingi mbovu. Hata ung'ang'ane vipi, huyu mwanaume lazima arudi kwa Mungu wake, ajitambue yeye ndio msingi wa familia yake, asimame, aache uhuni, aache mambo ya kipumbavu, aache ujinga, akae kwenye nafasi yake, aihudumie vizuri familia yake. Hiyo ndio inayoitwa ndoa. Na mwanamke hapo ndipo anapoweza kusubmit. Wanapenda sana neno la kutii. Mwanamke hawezi kutii mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Mwanamke automatiki anamtii yule mtu ambaye anamhangaikia, anaona kabisa huyu kweli ananijali, ananipenda, anaijali familia. Kama wanavyofanyaga wakati wanatongoza wanawake, si wanahangaikaga? Wakati anakutongoza alikuwa anafanya jitihada gani? Alikuhangaikia, si ndio?
Ndio.
Lakini baadaye
Ndio hivyo.
ndio hivyo. Sasa ikishakuwa ndio hivyo, na wewe fanya hivyo hivyo, ndio hivyo. Yaani akimwaga ugali na mboga, na wewe unamwaga vile vile. Wasilete ujinga wao hapa. Haya, twende. Kwa hiyo mkashindwana, si ndio?
Tukashindwana, nikarudi nyumbani kwa wazazi.
Mhm. Karudi nyumbani kwa wazazi. Watoto
Watoto nilikuja nao.
kwa wazazi. Okay. Kwa hiyo ndio umewaacha huko.
Mmoja baada ya muda ndo akaja akamchukua. Mmoja
Baba akamchukua. Aha.
nikabaki na mmoja.
Okay. Kwa sasa hivi mtoto yuko kwa bibi na mwingine yuko kwa baba.
Ndio.
Okay, wewe mwenyewe sasa ukawa una mipango gani na mipangilio?
Nikawa nafanya kazi za ndani, lakini za kulipwa 50.
Mhm. 50,000 kule kule Mara au wapi?
Malamba, nakaa Malamba hapo Mbezi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Malamba.
Nyumbani ni Maramba?
Yaani nilikozaliwa au Tarime.
Sijaelewa. Ulipozaliwa ni wapi? Ulipokuwa umeolewa ni wapi?
Uwanja wa ndege airport kule Karakata, si unapajua?
Dar es Salaam. Okay. Kwa hiyo mtoto yuko kwa bibi yake, kwa mama yako ni wapi?
Malamba mawili.
Dar es Salaam hapa hapa. Okay, kwa hiyo mama yako yuko hapa da na baba.
Ndio. Ndio.
Ndio familia yako ilipo. Okay, wazee kwa hiyo walihama kule Tarime, wakahamia huku.
Walihamia huko.
Okay, kwa hiyo ukarudi hapo Maramba. Kwa hiyo kazi ya ndani ulikuwa unafanya hapa hapa Dar es Salaam, lakini walikuwa wanakulipa 50,000.
Ndio.
Kwa hiyo ikawaje? Umefanya kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2
Bila kuona faida.
bila kuona faida. Maana 50,000 hiyo hiyo wewe mwenyewe una matumizi
Hiyo nigawe kwa wazazi na nyingine nibaki nayo.
ndogo.
Na kuna malengo niliyoifanyia, yani tangu miaka 2 niliyofanya.
Uliofanya. Okay. Kwa hiyo sasa ikawaje? Umetufahamu vipi? Ulivyotoka kwenye hizo kazi ukarudi nyumbani au baada ya kutuona kutujua ndio umekuja?
Yaani kwa hizo kazi nilitokaje, babangu mdogo aliniambia, hiyo kazi mbona ina nani ndogo, hela ndogo.
Mshahara mdogo, ehe.
Ngoja nikutafutie sheli.
Mhm.
Sasa mimi nikawa nimemfahamisha bosi wangu kabla sijatoka.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia unaweza ukatoka kabla, ngoja mimi na mimi narudi usiku, ngoja nitafute mfanyakazi.
Mhm. Mhm.
Ndio akamleta mdogo wake.
Mhm.
Na mimi ndo kurudi nyumbani.
Au ukarudi nyumbani. Okay.
Nimetafuta kazi ndani, kila naipata ni hiyo hiyo 50 70.
50,000. Mm.
Wifi yangu akaniambia aje, ngoja nikufuatilie kwenye WhatsApp ni kuna Joyce Clear sijui nini. Nikamwambia haya, ndio kutafuta ndio kunitumia namba sasa.
Mhm.
Na mimi ndo nikapiga huko.
Mm. Mm. Okay. Na hapa wamesema wanakupangia kazi za shilingi ngapi?
100,000.
100,000?
Mm.
Hapana, wewe unaenda 150,000. Kwa sababu una uzoefu wa kazi, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa uzoefu wa kazi ulizofanya unaweza kwenda kwenye kazi za 150,000.
Mm.
Traditional Plus sifa yao ni wale wadada ambao walishafanya kazi za ndani.
Mm.
Traditional Plain ni wale ambao ndio wanaanza. Nafikiri kama Angela ndio anaanza. Kwa hiyo Angela ataenda kwenye traditional, lakini akishafanya mwaka na akifanya vizuri kwa bidii, akija tutamtambua kama traditional plus.
Mm.
Ataenda kwenye hiyo hatua. Lakini wewe kwa sababu ya uzoefu ulionao, huo uzoefu pia tunauangalia kama ni sifa.
Mm.
Kwa hiyo utaenda kwenye kazi za 150,000, na ukifanya vizuri unaweza kuja kwenda kwenye kazi za 200,000 au 300,000 baada ya mkataba wako wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo unachotakiwa sasa ni kwenda kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hapa sisi tunachopenda ni kufanya kazi kulingana na bosi anavyotaka, sio unavyotaka wewe.
Sawa. Mm. Ndio.
Kinachowashinda watu wazima hasa kama wewe ni kuwasikiliza mabosi wanataka nini. Wewe unataka kwa sababu ulishakuwa na mji wako, ulishaolewa, ushakuwa na mume, una watoto, basi uende pale ujifanyie shughuli unavyotaka wewe.
Mm.
Kwa sababu wewe una watoto wawili, unataka ukalee watoto wa bosi wako vile ulivyolea watoto wako.
Na bosi wangu mie.
Huwezi kupata hela, utabaki kwenye 50,000 shoga yangu. Lakini uende pale ukamsikilize bosi wako anatakaje.
Mm.
Akikwambia watoto wake wanakula kila baada ya masaa mawili au matatu, fanya hivyo kwa uaminifu, kwa sababu matokeo atayaona.
Mm.
Kuna mabosi wengine wamelelewa watoto wao ni vipipa, yani wanaona kulisha mtoto yani ni sifa.
Ndio.
Umeelewa? Sasa usimwambie mtoto umlishi hivyo.
Eh.
Wewe fanya vile anavyotaka yeye, ndio utaelewana naye, ndio atakupa hela yako vizuri, na ukimaliza mkataba anaweza akakuongezea au hakukuongezea.
Taka.
Sisi ukirudi kituoni na bosi wako akasema kwa kweli dada Heppines ni jembe, ni mpambanaji, ni msikivu, ni mnyenyekevu, sisi tunakuvusha kwenye daraja, unaenda hatua nyingine.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo hicho kiburi hicho nakwambia mapema kabisa, kwa sababu yani siku tu bosi huko akasema epi ndugu yangu tena na kabila lako. Tuje hapo kwenye kabila. Japo mimi huwa siamini, lakini bwana kama watu wa kaskazini ni wakali sana.
Mm.
Huu upande wa Wachaga kwenda huko wa Meru hiyo nini hiyo Karatu huko, wakali. Sasa wadada wa huku kwenu huku wadada nao wana kidogo kakiburi fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakutahadharisha mapema, unatafuta pesa, weka kiburi pembeni.
Ndio.
Umri wako weka pembeni. Nenda kanyenyekee watu, fanya kazi zao vizuri ili upate pesa.
Mm.
Ukipata hela, ukianza maisha yako mengine, ukianza biashara yako, utarudi pale unavyoishi unavyotaka wewe, sawa eh?
Ndio.
Lakini ukiwa kwenye hizi kazi hauishi unavyotaka wewe, unaenda kuishi pale kwa wale mabosi wako vile wanavyotaka wao. Wakikutuma fanya hivi unafanya, usifanye hiki usifanye, na vingine unajiongeza. Ushajua bosi wako anapenda hiki, basi fanya. Make sure unafanya vitu vinavyomfurahisha bosi wako.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukifanya hivyo utatoboa. Lakini usipofanya hivyo, yani dakika moja tu bosi anatupigia simu, jamani mimi pia hapana, hatuendani.
Sawa.
Ukishasikia tu hatuendani, mara nyingi ni viburi, hataki kutumwa. Ukitumwa umeguna, umenuna, unaonyesha mudi zako za ajabu ajabu. Mtu anasema tu ya nini, sijaleta stress nyumbani kwangu. Tafuta hela yangu kwa shida, nataka mtu ambaye akija atanihudumia vizuri, kwa smile, kwa tabasamu. Umesikia? Sio anayekuja kuniletea stress.
Ndio.
Mabosi hawako tayari kwa hilo. Na hicho ndo naona kinawashinda wadada ambao wanashindwa kazi. Wajanja wanakubali zege lao kulilainisha. Maana wewe wadada kama wewe tunasemaga ni mazege yale yashakauka. Si unajua mshakuwa mtu mzima.
Ndio.
Sasa zege likikauka kulilainisha naye ni kazi.
Mm.
Sasa mtihani wako ni huo.
Ndio.
Kwa sababu mimi uhakika wa kufanya kazi najua unaweza kufanya kazi. Kazi hizi za traditional plus sio kazi za ajabu.
Mm.
Professional sawa, kule ndo tunahitaji vyeti, uzoefu na nini. Lakini hizi traditional plus laki, laki na nusu wala ni uzoefu tu wa kawaida ambao wewe nakuona unao. Ila sasa kiburi, kiburi, kiburi ndio kinawarudisha nyuma. Sawa, nakupa awareness.
Sawa.
Sisemi una kiburi, nakupa awareness kutokana na uzoefu wa wadada wengi wenye umri mkubwa, changamoto tunazopata ni kiburi tu.
Ni kweli.
Kiburi ndio kinawafanya wanashindwa kufika mbali.
Sawa.
Kwa hiyo wewe unatafuta kiasi gani dada Epi?
Mimi
Au hujajua?
Yaani nilikuwa sijajua, ila nilitaka nifanye kama miaka 2.
Sawa kabisa.
Pate Na nikisema huo mwaka mmoja.
Miaka Haina shida. Ni vizuri ukiwa na malengo ya muda. Sisi hapa hatuharakishi watu kwamba ukimaliza mwaka basi. Tunawaambia tena wakae kwa kutulia, wafanye kazi kwa muda wa kutosha, kama ni miaka 2, 3, 4 mpaka 5. Ukakusanya hela yako. Yaani unapotoka kwenye kazi hizi umetoka kimoja. Sio unakimbizana unatoka alafu unaenda kuanzisha kibiashara kinakufa, unarudi tena. Umeelewa? Bora utoke kabisa umeshapata mtaji wako unaoeleweka, ukienda mtaani, kwa sababu wakati unaanza biashara kumbuka bado biashara haijachanganya, utakuwa bado una matumizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa kiela kile kile kidogo unakifanyia biashara hicho hicho unakula, si mtaji utakufa, utakula mtaji.
Ndiyo,
Lakini ukiwa umetoka na kamtaji kanakoeleweka, unaweza ukapata miezi yako kama 6 wakati biashara ile unaanza kuisoma vizuri. Ikiwa mtaji wake hujaugusa, ikipata faida inarudi mle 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 mle, ndio biashara unaoshangaa imekuwa kwa haraka. Kwa hiyo usifanye haraka, mimi nakusapoti, fanya kazi miaka 2 au hata zaidi, pata mtaji wa kueleweka, then rudi na kufanya biashara.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Haya.